Karibu mtabiri mkuu katika vipindi vyako endelevu. Tumeweza kukutembelea tena uweze kutambulia juu ya nyota yako. Kama hapo kwenye utangulizi umeandikwa kwamba itambue nyota yako. Mwanadamu utaijuaje nyota yako? Lazima ufanyiwe utambuzi. Karibu mtabiri mkuu atutambulizie juu ya utambuzi wa nyota hizo.
Haya, asanteni sana na karibuni sana tena katika darasa letu, au sio bana?
Ndio.
Kwa sababu mambo mengi tumeongea kwa maneno maneno, au sio bwana?
Ndio.
Hatujaongea kwa vitendo, au sio?
Ndio. Ndio.
Sasa kama ilivyokuwa kawaida, watu wanataka twende sasa kwenye vitendo, ili tujue, au sio bana? Ili tufanyaje?
Ndio.
Ili tujue mambo ya nyota.
Ndio, tujue.
Sasa leo kama unaona kichwa cha habari hapo, tambua nyota yako, au sio bana?
Ndio.
Lakini mimi leo sasa kwa darasa letu tutaanza tu na nyota inayoitwa punda. Ushakusikia eh? Nyota inayoitwa punda.
Tumesikia punda.
Punda, si ndio bana?
Ndio.
Punda. Nataka nikueleze leo nyota ya punda, au sio bana?
Ndio.
Watu nyota ziko nyingi, au sio bana?
Ndio.
Na kila nyota imetoka katika sayari yake kama ninavyozungumza.
Ndio.
Si ndio? Unaona vizuri bana?
Ndio.
Na nyota zipo kwenye majina yetu. Sawa bwana?
Sawa.
Nyota zipo za kuzaliwa na nini, lakini nyota halisi ni nyota ya jina lako. Na jina lako ni herufi yako ya kwanza, au sio bana?
Ndio.
Herufi yako ya kwanza ndio inaakisi mambo yako yote. Yaani nataka nikwambieni herufi ya kwanza ndio herufi ya maisha yako.
Ndio.
Maana moja ni maisha, sawa?
Ndio, ndio, ndio,
Au sio bana? Kwa hiyo herufi ya kwanza ndio herufi ya maisha yako, au sio bana? Sasa leo nataka tuzungumze nyota ya punda. Watu wenye nyota ya punda afu tunawaelezea, au sio bana?
ndio,
Kwa hiyo wewe kama jina lako linaanza na herufi A, au sio bana? Na kuchoreni hapo M, au sio bana?
ndio, ndio,
Elimu yetu ichukueni au Y, au sio bana?
ndio, ndio,
Umeona bana?
ndio,
Kama jina lako linaanza na herufi hiyo A, M, Y, au sio bana?
ndio,
Basi ujue wewe nyota yako ndio hiyo inaitwa punda, au sio bana?
ndio.
Inaitwa nini?
Punda.
Inaitwa punda, au sio bana?
Ndio,
Sayari yake, au sio bana? Sayari yake inaitwa Mirihi au Mazi. Kwa hiyo ujue wewe kama jina lako inaanza na herufi A, M, Y, basi ujue sayari yako inaitwa Mirihi, yani Mazi. Unaona vizuri?
ndio.
Kama ushawahi kusikia sayari ya nini? Sayari ya Mazi, au sio bana?
Ya masi, ndio, ndio, ndio,
Au sio? Kutoka hapa duniani mpaka kuikuta hiyo sayari, au sio bana? Pana maili hapa, pana maili bilioni 1. Unaona vizuri bana?
ndio.
Maili bilioni 1 mpaka kuikuta sayari ya Mazi kutoka duniani hapa, au sio bana?
Milioni 1 ya masi, ndio.
Sasa kama jina lako linaanza na herufi A, M, Y, basi wewe ujue hiyo ndo sayari yako inaitwa Mazi. Siku yako nzuri au siku yako ya bahati ni Jumanne. Sawa bana? Siku yako nzuri au siku yako ya bahati lini?
Sawa, ni Jumanne,
Jumanne ndio siku yako nzuri ya bahati, au sio bana?
ndio,
Ndio siku yako nzuri ya bahati. Rangi yako ni nyekundu. Sawa jamani?
ndio.
Rangi nini? Rangi ni nyekundu.
Nyekundu,
Tumia rangi nyekundu katika mambo yako. Sawa bana?
ndio,
Pendelea kutumia hata mavazi, pendelea kutumia mavazi mekundu mekundu. Unaelewa vizuri bana?
ndio, ndio,
Unaelewa vizuri? Tarehe zako nzuri ni tarehe 1, 13 na 25. Tarehe 1, 13 na 25 ndio tarehe zako nzuri.
ndio, ndio,
Fanya vitu kwa nyakati hizo vitakuwa. Unaelewa vizuri bana?
ndio mtabiri,
Mwezi wako mzuri ni mwezi wa kwanza. Au sio bana?
ndio, ndio.
Ni mwezi wa kwanza. Ukifanya vitu mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa 10, vitu hivyo vitafanyaje? Vitakuwa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, vitakuwa, ndio,
Vitu hivyo vitafanyaje? Vitakuwa. Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo wewe, hiyo ndio asili yako. Asili yako moto, au sio bana?
ndio,
Asili yako moto. Watu na majina haya ni watu mara nyingi sana ni watu wakali wakali, au sio bana?
ndio,
Mambo yao mengi unataka yawe haraka haraka. Unaelewa vizuri jamani?
ndio, ndio, ndio,
Tunaelewa vizuri? Ni mtu mwenye tamaa, anataka kitu kitokee kwa haraka haraka. Umeona? Huyu hana subira. Sawa bana? Lakini pia watu wenye majina haya pia ni watu wa binafsi sana. Unaona vizuri bana? Ni mtu anataka yeye tu apate yeye. Sawa jamani? Umeona vizuri? Ni mtu anataka afanye apate.
ndio. Anataka kupata yeye.
Wengi sana hawa wanataka wapate wao tu. Yaani ni wa binafsi katika mambo yao. Unaona vizuri bana? Kwa hiyo hawataki, mara nyingi hawataki ushirika na watu, au sio bana?
Ndio mtabiri, ndio,
Mara nyingi wanajiona wao wamefanikiwa zaidi kuliko watu wengine. Unaona vizuri bana? Na ana mambo ya kujidai jidai.
ndio,
Unaona vizuri bana? Kwa hiyo watu ni majina A, M, Y ndio nawachambua mimi leo hapa, au sio bana?
ndio, ndio,
Sasa ukitaka mafanikio bwana, au sio bana? Kama jina lako naanza A, M, Y, wewe ukitaka mafanikio na ukitaka mambo yako yaende vizuri, kama punda unavyomuona, fanya kazi wewe mwenyewe, mambo yako fanya wewe mwenyewe.
ndio mtabiri, ndio, ndio mtabiri, fanya wewe mwenyewe,
Tunaona vizuri jamani? Mambo fanya nini? Fanya mwenyewe, yani mambo yako yafanye wewe mwenyewe.
Utafanikiwa zaidi. Au hata kama utafanya na watu wengine, lakini fuatilia sana hao watu Usitegemee sana mtu. Ukitegemea mtu utaanguka. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Unatakiwa wewe mwenyewe ufanye kwa juhudi zako binafsi wewe mwenyewe. Utafanikiwa hilo jambo. Sawa jamani? Umeelewa vizuri?
Sawa ndugu.
Na fanya vitu peke yako peke yako.
Ndio ndugu.
Tunaelewana sijui?
Ndio.
Usifanye vitu na ushirika mara nyingi. Mara nyingi fanya peke yako peke yako. Vitu utakavyofanya peke yako peke yako vitakuwa zaidi. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio mtabiri.
Umeelewa vizuri?
Ndio mtabiri.
Na mtu mwenye herufi A, M, Y, ukitaka mafanikio mambo yako, rudia rudia. Sawa eh? Ufanyaje? Unarudia rudia kitu eh.
Rudia rudia.
Unaweza ukafanya kitu alafu kisiwe, lakini rudia utafanikiwa. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Pendelea kurudia rudia vitu. Sawa jamani? Tunaelewa vizuri?
Sawa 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 ndugu mtabiri.
Kwa sababu hii hufanikiwi, sharti urudie rudie. Sawa? Kwa hiyo rudia rudia vitu utafanikiwa katika maisha yako. Na kipaji chako ni uongozi. Sawa jamani?
Ndio.
Ukiwa kiongozi safi kabisa. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Mambo yako fanya wewe mwenyewe utafanikiwa kabisa. Asili yako moto. Wewe ni mtu mkali mkali eh? Lakini ukitaka mafanikio kula vitu vya moto moto. Sawa jamani? Usile vitu vya baridi baridi, hii itakusaidia hata katika afya. Sawa?
Sawa.
Swali liko wapi?
Mimi naitwa Hasani na ndugu mtabiri mkuu, mimi swali langu katika hizo herufi A, M na Y,
Ndio bwana Hassan. Ndio bwana. Ndio. Ndio.
ningependa kujua hawa watu wawe wanapendelea kutembea au kuongozana na watu gani ili kuendana na mahitaji ya nyota yao jinsi inavyo ili kuweza kupelekea mafanikio yao katika maisha yao.
Asante sana. Asante. Asante sana. Sasa A tunaanza herufi A, au sio bwana? A ukitaka ufanikiwe sana, au sio bwana?
Ndio.
Labda ukitaka mambo yako yaende, au kama unataka kuoa mke, au sio bwana eh?
Ndio, ndio, sawa.
Kama unataka kuoa mke au unataka wewe herufi zako za kuoa, umeona?
Ndio.
Oa herufi J au S. Herufi J au S.
Au S.
Au sio bwana? Au shirikiana na watu hao.
Ndio. Sawa sawa.
Utafanikiwa katika maisha yako.
Uoe herufi J au S.
J au S. Utafanikiwa katika maisha yako na mambo yako yatakwendea vizuri. Tumeona vizuri bwana?
Ndio ndugu mtabiri.
Tumeona vizuri eh? Tuko pamoja hapo.
Ndio ndugu mtabiri. Ndio, tuko pamoja.
Ukishirikiana, ukifanya ushirika na watu hao, yani A yenyewe inataka J au S. Au sio bwana? Kwa ukifanya ushirika na watu hao utafanikiwa katika maisha yako. Sawa?
Sawa.
Tuko pamoja hapo bwana Hassan. Tunakuja M, au sio bwana? M, ukitaka ufanikiwe sana, shirikiana na watu wenye majina ya D au V. Tuko pamoja? Shirikiana na watu wenye majina ya D au V, utafanikiwa katika maisha yako. Sawa jamani? Ukifanya ushirika na watu wao, au hata ukioa mtu ambaye ukifanya naye biashara, mambo yatakuwa mazuri. Tumeelewana vizuri bwana? Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tunakuja hii herufi Y. Sio bwana? Herufi Y, ukitaka mafanikio yako yaende vizuri, wewe shirikiana na mtu mwenye herufi G au P, utafanikiwa katika maisha yako. Unaelewa vizuri bwana? Shirikiana na mtu mwenye herufi G au P, utafanikiwa katika maisha yako. Sawa bwana? Na mambo yako yatakwenda. Hata kuoa, oa mtu mwenye herufi hiyo, unafanikiwa katika maisha yako na mnafanikiwa kabisa. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Swali lingine liko hapo.
Swali jingine ndugu mtabiri mkuu, nataka kujua au majina hayo.
Ndio.
Je, ili kunani kupelekea hayo mafanikio yao, wanashauriwa pia wale vyakula vya aina gani ili tuweze kujua na sisi kwa faida ya watu wote na wengine.
Asante. Asante. Vyakula vyao hawa, huyu A, A, M, Y, wao vyakula vyao watakiwa watumie vitu vyekundu vyekundu, kwa sababu rangi yake yenyewe ni nyekundu. Tunaelewana vizuri jamani? Tumeona vizuri rangi yake ni nyekundu. Kwa hiyo ukila vitu vyekundu vyekundu safi. Umeona vizuri bana? Unaona vizuri? Na hii inataka vitu vya kuokaoka, kwa sababu yenyewe ni moto. Kwa hiyo ukila chipsi sawa, mihogo ya kuoka, yaani vitu vya kuokaoka ukitumia unafanikiwa. Umeona vizuri? Na mambo yako hata kiafya yanakuwa vizuri kabisa. Na utumie vitu vya moto moto, usile vitu vya baridi, kwa sababu hii asili yake ni moto. Kwa hiyo watakiwa utumie vitu vya moto moto. Hata vyakula vyako viwe vya moto moto, unafanikiwa katika maisha yako. Sawa jamani? Na mambo yanakwenda vizuri. Katika mambo ya vyakula unakula vitu vya moto moto. Tumia vitu vya moto moto, unafanikiwa katika maisha yako. Au sio bwana? Na punda chakula chake ni chipsi, vitu vya kuokaoka kwa sababu yenyewe inahitaji moto. Sawa? Swali liko wapi? Muone swali.
Swali kuna kwa majina naitwa Shemaonge bwana.
Na kusikiza bwana Shemaonge.
Kutoka Lushoto huko.
Ndio.
Mimi nilikuwa nauliza swali moja.
Ndio.
Hizo hapa kuna wengine hawana herufi hapo ulizoandika hapo. Kwa mfano mimi naitwa Juma, kama mtu anaitwa Juma mfano, mimi ni Shemahonge, lakini kuna mtu anaitwa hapa Juma, mwingine anaitwa nani Zakayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa juu ya hiyo nyota ya punda yeye ananufaika na nini hapa?
Hapa herufi hizo hazipo, au sio bwana? Lakini tutakuja kuzizungumza, au sio bwana? Bwana Shemahonge, tutakuja kuzizungumza. Mimi nimezungumza herufi hizi zinazotoka katika sayari ya Mirihi, au sio? Na hizi ndio namba moja, au sio bwana? Ndio nimezizungumza leo, lakini nitazungumza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka nitakuja kote kwa nitafika, lakini leo tumeanza hizi kwanza.
Utakuja kuelewa.
Nitakuja kutoa elimu, au sio bwana? Lakini leo nimeanza kwanza hizi. Sawa bwana? Lakini siku nyingine nitakuja kuzungumza mambo yote kwa tutafika. Leo tunaanzia hapo.
Haya.
Sawa bwana?
Mimi nitaka nielewe hapo, maana tunaona kama sisi wengine unakuta hakuna herufi hapo. Sasa tunafanya nini?
Tutakuja kuizungumza, au sio? Tutakuja kuzungumza.
Unakuta hakuna herufi hapo, herufi haipo, lakini tutafanya nini sasa sisi wengine? Tunataka msaada na namba hapa herufi hakuna.
Tutakuja kuizungumza siku nyingine na mambo yatakuwa mazuri. Swali liko wapi lingine? Kama mna swali tufunge mada.
Mimi nimekuelewa, nataka nielewe maana hapa herufi yangu naona sioni hapo Shemahonge sasa.
Itakuja kupatikana bado muda wake. Itakuja kupatikana. Hakuna shida yoyote.
Asante.
Haya, asante sana.
Chama wala amechekesha sana.
Ndio, nakusikilizeni bwana.
Maana namba yangu haipo hapo.
Ndio,
Anasema herufi yake haipo, lakini mimi niko na swali kwa jina naitwa Mwanemwa kwamba mimi nataka kujua kwamba kila mtu ana herufi yake kutokana na listi ya hizi alfabeti.
Ndio.
Sawa, lakini sasa mimi nitajuaje kwamba herufi yangu mimi nyota yangu ni ya design gani? Kwa sababu yani najuaje juaje yani?
Herufi, nisikilize.
Nataka nini?
Herufi inayoanza kwenye jina lako ndio inayoakisi maisha yako na ndio herufi ya nyota yako.
Sasa mimi nitajuaje kwa mfano mimi naitwa J, yani najuaje juaje kwamba na nyota gani yani?
Leo tutakuja kuizungumza bado muda wake, lakini tutakuja kuizungumzia nayo. Sawa? Lakini leo tumeanza hawa wanaotoka katika sayari ya Mirihi, Maana ukisema je, unazungumza habari za Saturn ni mbali, tutakuja kuzungumza. Lakini nimewazungumzia hawa Mirihi, au sio bwana? Tutakuja kuizungumzia na hao watu wa J, tutakuja kuzungumzia, lakini bado muda wao. Lakini kama alivyosema huyu hapa ashirikiane na nani, nikamwambia unashirikiana na J au S kama una A. Kama una A au sio bwana? Unaweza kushirikiana na J au sio bwana? Lakini ukashirikiana na S, hao wote unashirikiana nao, ni washirika wako hawa, sawa?
Ndio.
Unakuwa kabisa na kipaji chenu ni uongozi. Na kama una M au sio bwana?
Ndio.
M unaweza ukashirikiana au sio, kama hivi D au sio bwana?
Ndio.
D au sio?
Ndio.
D unashirikiana naye, au sio? D na V unashirikiana nayo pia. E unashirikiana nayo, sio mbaya. Umeona? Unashirikiana nayo. Hawa unashirikiana nao hapo. Vitu vinakuwa kabisa, Vitu vinafaje? Vinakuwa. Na kama unawahi au sio bana? Kama unawahi unaweza kushirikiana na G au sio? Unaelewa vizuri? Au P, sawa bana? Hawa unashirikiana nao, lakini hawa ni washirika wako. Sawa bana? Hawa ni washirika wako.
Washirika wako.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Hawa ni washirika, lakini A yenyewe shirikiana na hawa. M shirikiana na hawa hapa. Y shirikiana na hawa hapa. Vinakuwa vitu kabisa. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Lakini hawa bado muda wao nao nitakuja kuwazungumza. Mimi leo nimezungumza A, M, Y tu. Sawa bana? Kesho tukija hapa tutazungumza herufi nyingine mpaka tutazimaliza zote kwa nyakati, au sio bwana? Kwa hiyo kama unaona herufi yako hapa haijatajwa, au sio? Tutakuja kuitaja, tutakuja kuichambua nayo. Swali liko hapa? Hakuna swali?
Asante Mtabiri Mkuu. Nadhani watu wamenyamaza, ni maana yake hawana maswali, wamewaelewesha vya kutosha.
Sawa.
Basi kwa kusema hivyo, mimi ni mtangazaji wako ambaye naendelea kufuatilia katika vipindi vyako. Tunakukaribisha katika vipindi vingine kwenda kuwaelimisha zaidi, kama hivi alivyolalamika mzee Shemahonge na Mwandemu hapa kalalamika naye kwamba kafuna kama namba yake haipo, yeye ni J.
Sawa.
Ina maana kipindi kijacho sasa utakuja kuwaelimisha.
Nitazungumza.